Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Basi, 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 waso kati. Waso bwana, mtagombana kule. Kaa, simama basi. Basi, basi. Hili jambo
Matumizi yalikuwa ni makubwa. Juma, unasikia bila.
Ngoja nikwambie. Waso, kuna kitu yani kuna siri hapa imejificha kati. Yaani huyu anajua.
Niambie mizizi yote mwanamke kuikuta kwenye suruali.
Ataongea nani Waso, alafu amalize na Meja. Ili swali
sasa hataki tena nafasi.
Oh yeah. Bwana, hapo kilichotokea ni kwamba kumeibuka fujo ofisini katika ofisi za studio ya Wasafi, ambapo kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kulikuwa kuna interview ambayo ilikuwa ikiendelea na Juma Lokole alikuwa akiwa ana shoot live, yani alikuwa ameweka live Instagram, na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa hapo ni kuhusiana na issue nzima ya uzinduzi au media tour katika swala zima la ngoma mpya kabisa ya Meja Kunta ambayo kwa sasa hivi kiukweli inafanya vizuri sana. Ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana. So hapo kulikuwa kuna baba mzazi, kulikuwa kuna Meja Kunta na pamoja na moja kati ya mameneja maarufu sana, wa vijana wanaoimba mziki huu hapa wa mahadhi ya Singeli, wanafahamika kwa jina la Waso Wiso. So Waso Wiso alikuwepo pia studio, na Waso Wiso bwana ni kwamba ni moja kati ya watu ambao anawasupport na ni moja kati ya mtu ambaye anasaidia sana kupush mziki wa Singeli. Anafanya management kwa baadhi ya wasanii, na ndio maana ukisikiliza ngoma nyingi sana za wasanii wa Singeli huwaga wanamtaja Waso Wiso kama vile wakina Manifongo, wakina Sholo Mwamba na wengine wengi. So Waso Wiso anafanya kazi na Meja Kunta, na hivi karibuni Waso Wiso amenunua gari mpya kabisa nyeusi, gari ya thamani kabisa mpya kabisa, imeagizwa kutoka mbele. Sio kwamba imenunuliwa used hapa hapa Bongo, hapana, imeagizwa na ni gari kali aina ya BMW, ni gari kali kweli kweli. So kitu ambacho kimehappen bwana, inasemekana kwamba vitu ambavyo vimetokea bwana, inasemekana kwamba kulikuwa kuna kama vile zulma, kulikuwa kuna zulma kati ya hao watu wawili ambao wanafanya kazi pamoja, ambapo baba mzazi wa Meja Kunta ameonyesha kama vile mwanaye hatendewi haki, ambao Meja Kunta bwana ametoa hiti nyingi sana. Hiti ni nyingi na zote zimefanya vizuri, na ukitazama sehemu mbalimbali utakuta kabisa ni kweli. Na hii ngoma ambayo imetoka hivi karibuni ambayo inafahamika kwa jina la Madanga ya Mke Wangu, tunaweza kusema kwamba ndo habari ya mjini kwa sasa. Yaani ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana kila kona unayopita sasa hivi. Ukiingia Instagram unakutana na clip nyingi sana. Kwa ukiona kama kwa msanii kama Meja Kunta kufanya kutokana na the way ambavyo anafanya vizuri katika game ya mziki huu wa Singeli, kwa hiyo lazima utakuwa unaelewa kabisa kwamba ni pesa nyingi sana inaingia kupitia show. Ukiangalia kwa sababu ngoma za Meja Kunta sasa hivi zinauzwa katika platforms nyingi, almost kila streaming platform inapatikana. Ukiingia Boomplay na sehemu nyingine kibao, kote huko kunatengeneza revenue, kunatengeneza kipato, pesa. Kwa hiyo kwa msanii kama huyu inaonyesha kabisa kwamba kwa vile wakitazama sasa, wakipima uzito wa msanii, kazi zinavyokwenda, jinsi zinavyopokelewa na mashabiki na kiasi cha pesa ambacho anakipata, kwa hiyo mzazi kidogo hapo alikuwa hajaelewa. Kwa hiyo kumetokea mtafaruku.
Kumetokea mbilinge mbilinge yani studio, na hatujaelewa kwamba nini hasa kimetokea, kwa sababu baadhi ya vitu tulikuwa tunasikia maneno kama ulivyosikia hapo katika video, tulikuwa tunasikia zaidi maneno na vitendo tulikuwa hatuvioni. Kilichokuwa kina happen tulikuwa tukioni kwa upande wa vitendo, lakini ilifikia hatua ya kushikana mashati kati ya Waso Wiso pamoja na watu ambao walikuwepo hapo, walikuja nao wakina watu ambao ni wakaribu wa Meja Kunta, yani naweza kusema kama vile familia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mambo yalikuwa palikuwa hapatoshi, lakini kwa muda wote huo, kwa sababu pale Wasafi kumekuwepo na kila kitu pale kipo on point, na tumeona kabisa kwamba wakina watangazaji wenyewe wakina Dida walikuwa wametulia kabisa, wamewaachia wao wafanye yao. Bila shaka security wali jump in na baadaye kila kitu kikawa kimetulia. So tunafuatilia zaidi hili swala, tunalifuatilia zaidi kiundani na kwa karibu, ila tu nikaona kabla tujafika mbali sana, kabla sijakuletea update zaidi kuhusiana na swala hili, nimeamua kwanza nikupe update hiyo, ili ujue kabisa kwamba stay tuned kwamba kuna habari zaidi itakuja. Tunalifanyia uchunguzi na tuko karibu sana na hili swala, tujue kwamba nini hasa, nini chanzo cha haya yote kutokea. Lakini all in all ni kwamba inasemekana kwamba obviously kama tunavyofahamu kwamba chanzo cha mambo mengi sana kutokea ni pesa. Pesa ndio huwaga inasababishaga mambo mengi sana yanakwenda tofauti, mambo yanaenda wrong, mambo yanaenda south kutokana na pesa. Kwa hiyo inasemekana kwamba kuna dhulma imetokea. Sasa tujajua sana sasa dhulma hii imetokea kivipi, na tunalifanyia uchunguzi kama nilivyokuambia. Cha msingi zaidi kwa hiki kilichotokea, fujo na mbilinge zilizotokea pale Wasafi, hili swala unalizungumziaje kwanza, kama the way ulivyoona hapo katika hiyo video niliyokuwekea hapo mwanzoni, hili swala wewe kama mdau, kama mdau na mtu ambaye unafuatilia na unamfahamu kabisa Meja Kunta ni kijana mdogo sana, lakini amekuwa na mafanikio makubwa sana. Jina lake limekuwa kwa haraka sana, kwa sababu tokea atoke na ile kiki yake ya kufa, ni kwamba amekuwa akitoa bangers na watu wamekuwa wakimpa attention kubwa sana, na support imekuwa ni hali ya juu. Kila mtu amekuwa akimsupport na akikubali kazi anayofanya Meja Kunta. So yote hayo ni kwamba in short tu ni kwamba kama nilivyokuelezea huwa yanasababisha pesa yani ingie. Kwa hiyo sasa nahisi inasemekana kwamba pesa ndio chanzo na kuna dhuluma. Sasa hatujajua kwamba dhuluma hii imetokea wapi, lakini kadri tutakavyozidi kupata habari kuhusiana na swala hili basi lazima nije hapa hapa kukujulisha. Kwa hiyo cha msingi zaidi kwa hili swala tu ambalo limetokea kutokea kwa fujo, maanake kama watu wameshindwa ku maintain ile peace, ku maintain ile kuwa calm, yani kutulia pale ofisini au studio pale Wasafi, mpaka wameamua walianzishe timbwili, maanake mambo ni mazito kweli kweli, kiasi kwamba wameshindwa kujizuia wakaamua wawashe moto pale pale. Kwa hiyo tunataka tujue kiundani zaidi nini kimetokea. Cha msingi zaidi ni wewe kwanza kabisa weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje hili swala lililotokea kama the way ulivyoona katika video hapo. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na tutakuwa tuna replay kila kitu. Na wewe mwenyewe unahisi ni nini hasa kimesababisha fujo katika interview ya Meja Kunta akiwepo pale babake mzazi pamoja na meneja wa msanii huyo. Hebu tuambie, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha pia unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.